Yawa VamTv, subscribe tuwe pamoja. Ebana, hii ni Mimi katika Penzi Zito Kubwa. Uhali gani mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa VamTv? Kama ni mara yako ya kwanza, unaweza ukaanza kipande cha kwanza simulizi yetu hii Mimi katika Penzi Zito. Tulishia kipande cha 5, tulikuwa tunaingia kipande cha 6. Sasa wacha nikukumbushe pale ambapo tuliishia ili simulizi yetu iendelee kunoga na kutaradadi. Alikuwa anaongea kwa hisia sana, ana sauti nzito alafu tamu. Mimi sikumjibu kitu, nilikaa kimya. Alipoona niko kimya akaniita Maya. Nikaitika yes daddy. Akasema I love you. Najibu nini mimi? Nilikaa kimya tena, jamaa akarudia Maya, I love you. Ikabidi nimjibu I love you back daddy. Today we will enjoy your first love, right? Leo tutafurahi mapenzi yetu kwanza, okay? Nikakaa kimya. Hapo kwenye mapenzi na ule mdudu, nyie naogopa. Ha. Hapo ndipo tulipokuwa tumeishia kipande cha 5. Tunaendelea kipande cha 6. Wakati maongezi yanaendelea, tulikuwa mbele on stage tunacheza mziki taratibu. Laiti watu wangejua ninachoulizwa pale on stage. Ha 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 ha. Wangenionea huruma. Kadri muda ulivyozidi kwenda, watu wakazidi kuwa wengi pale kwenye stage. Lohi alipoona watu wamekuwa wengi, akaniambia tuchomoke pale ukumbini, twenzetu ndani tukapumzike. Nyie nilitamani nikae tu pale ukumbini, nikatalie pale. Rohi alinishika mkono, tukaenda zetu chumbani. Tumefika huko, mlango ukafungwa. Ha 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 ha. Nilikuwa natetemeka kama niko machinjoni. Jamaa alinibeba akanilaza kitandani. Zeni akaanza kunivua gauni nililovaa, kwani nilikubali. Nilimsumbua mpaka akaichana. Alivuta kuanzia kwenye zipu juu, akatatua mpaka chini. Alitoa akaiweka pembeni, nikabaki na chupi tu. Nilianza kulia nyie, nikawa namuomba dadi, usinifanye nitaumia. Lohi aliniambia ye hawezi kuniumiza kwa sababu ananipenda. Alivua nguo zake akabaki uchi. Nilipouona ule mguu wa mtoto nikajidai nimezimia. Lohi aliogopa kwa kweli, akajua kweli nimezimia. Alianza kunipepea, akawa ananibembeleza, baby amka, mke wangu, promise you sitokufanya hivyo. Alipoona siamki, aliamua kwenda kuvaa nguo. Baada ya hapo nikaona anatoa nguo akaja kunivalisha. Amemaliza kunivalisha nguo, nikaamka. Akanikumbatia akasema, asante Mungu. Baby, how do you feel? Are you okay? Nilimwambia yes daddy, I'm okay now, but naogopa. Lohi alijilaza kitandani, akanilaza kifuani. Zeni akaniambia, I know hujanizoea, that's why unaogopa, right? Nikamwambia ndiyo daddy, naomba unipe muda nikuzoee, we need time even tufanye check up ya VVU before sex. Lohi alinikubalia, tulisalia zetu. Baada ya hapo akaniambia hata kama staki anifanye chochote, at least nilale naye na nilale na nguo nyepesi au bila nguo. Aliahidi hatonijigijia, atavumilia. Kuwa na kinguo cha kulalia mama alininunulia chepesi kinachochora umbile lote la mwili. Nilikivaa hiko, lakini vile tu nilikuwa uchi. Rohi alivaa bukta, tukaingia kulala. Alinilaza kifuani kwake, akanikumbatia kama katoto. Kumbe kuolewa ndo unakumbatiwa utamu hivi na hamsemi. Tuambiane mliooa na mlioolewa, kupoje huko? Kadri muda ulivyozidi kusonga, hali ya Rohi ikawa inabadilika. Maskini alisumbuka usiku mzima, dudu lake halitaki kulala. Nilimuonea huruma sana. Asubuhi kulipokucha, tuliamka mapema kusalimia Zeni, tukarudi chumbani. Tuliandaliwa breakfast tukara. Baada ya hapo, Rohi akaniambia tutoke twende hospitalini kwa ajili ya check up. Tulijiandaa zetu pale, nikatupia mai wenu. Nilikuwa naishi kijijini, lakini nilikuwa na mitoko, tena mitoko ya maana. Kwetu mimi ndo mtoto wa pekee wa kike na ni last born. Wazazi wangu walikuwa wananipenda mno, kila nilikitaka nilikuwa napewa. Basi nimetupia pale. Rohi akazidi kudate muda wote ni kunisifia tu. Tumetoka nje, familia bado ilikuwepo pale nje, wacha wanisifie. Bibi yake Rohi alipoona tunaenda kupanda gari tutoke, akashangaa safari ya wapi, akatuuliza. Rohi akamwambia, bibi, tunaenda hospitali. He, bibi akashangaa hospitali. Akamuuliza Rohi, ulimzidisha mtoto wa watu maji, ulishindwa kubakiza ule kidogo kidogo, nyie niliona aibu. Hapo hapo sijakaa sawa, shangazi akadakia, nendeni muhai mje mnipe mashuka nifue, nataka nijue kama yaliyomo yamo. Ha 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 ha. Je, yaliyomo yamo? Na Rohi na Maya bado hawajaenjoy, lakini kipande kinachofuata kinakuja mara baada ya Rohi na Maya kutoka hospitalini. Nini kinachokupa furaha? Hii ni VamTv. Subscribe tuwe wote, panapo majaliwa tukutane kipande cha 7.